Shirika la mtandao wa maendeleo wa AKDN limezindua maonyesho bila malipo yanayoitwa Fragile Beauty katika makavazi ya kitaifa jijini Nairobi kama mchango wake katika kulinda mazingira hasa kwenye sehemu za baharini. Maonyesho hayo yatawafunza raia kuhusu suluhisho la tatizo la uchafuzi wa bahari na athari zingine kama vile mabadiliko ya tabia nchi na mbinu zisizofaa za uvuvi. Akizindua mradi huo, Mwanamfalme Hussein Aga Khan alisema kuwa jamii ina nafasi ya kubadilisha hali ya sasa na kuokoa wanyamapori na mazingira kwa jumla. Aidha, mtandao wa AKDN unawania kuwa kufikia lengo la kumaliza kawi chafuzi na kaboni kufikia mwaka 2030, huku mashirika yake yote 11 nchini Kenya yakijitolea kufikia lengo hilo. Maonyesho hayo yanayofanyika kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mpango wa mazingira pia yatakuwa katika chuo kikuu cha Aga Khan na yataendelea hadi mwezi Machi.
So the key words are youth, education, technology, science, commitment, and cooperation. Looking over this room, I too have undying faith that with your work, your minds, your commitment, and your organizations, we might just reverse course. We surely won't be able to save every aquatic and terrestrial species, and we may not be able to completely stop climate change, but I'm certain that we can make major strides and positive differences. I would in fact implore all of you to do so.
In Kenya, the Aga Khan Development Network has 11 agencies and we have 175 separate initiatives. And in all of them, we are working now to an international directive that all our initiatives, all our work should become carbon neutral by 2030. So every agency, every program that we have is now trying to do that. And because it is our target, we want to make sure that whatever work we do, we do in such a way that we are saving the planet, not damaging it.
Every chance to reduce plastic use, support sustainable fisheries, or conserve water contributes to the health of the marine ecosystems. And a symphony of colors that we saw, the coral reefs are vibrant, underwater cities planted with a kaleidoscopic of colors. They remind us that nature's beauty is not just a luxury, but a necessity for the soul.